Mshindi wa kwanza ambayo amewabeba wote, huyu tutampigia takbira kidogo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, niko hapa ambapo leo yamefanyika mashindano ya kuhifadhi Qurani katika kata hii ya Vikindu, na hapa kulia kwangu ni mshindi namba 1, mshindi wa kwanza wa mashindano haya ambaye mwenyewe atajitambulisha jina lake kisha tutaendelea.
Naitwa Hafsa Abdalla Msalati. Hafsa Abdalla Msalati.
Anaitwa Hafsa Abdalla Msalati. Umekuchukua muda gani kuhifadhi Qurani hadi kuibuka mshindi?
Miaka 3.
Miaka 3. Ni kazi kweli kweli. Na katika miaka hiyo yote, pongezi hapo, unampa nani zaidi kati ya baba na mama?
Wote wawili.
Mwalimu wa madrasa
naye pia nampa.
Hii lakini ni kwa upande wa madrasa. Vipi shule? Nafasi yako ikoje?
Nimemaliza form 4.
Umepataje?
2.
Umepata 2. Hongera sana.
Asante.
Na unakwenda shule gani?
Bado sijapangiwa.
Bado hujapangiwa. Hafsa, wewe umechukua namba 1 hapa ya kuhifadhi Qur'ani. Yaani wewe umeibuka kidedea mshindi wa kwanza katika mashindano haya. Furaha iliyoko nafsini kwako hivi sasa ni ya kiasi gani?
Kubwa. Na furaha kubwa.
Na ushindi huo unaweka katika nafasi ipi?
Nafasi ya thamani.
Unaupa thamani kubwa sana. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, kama ambavyo mwenyewe unamsikia Bibi Hafsa ambaye ni mshindi wa kwanza katika mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani akizungumza na Mmaka TV hapa, na bado tunaendelea kuzungumza naye. Hafsa, vipi mazingira yako kinyumbani? Pengine labda wengine ambao wanatamani kufika hapo ulipofika wewe kwa msimu ujao, unawaambia wafanyeje ili waweze kufika hapa?
Watengeneze muda wa kusoma Qur'an, wajipangie ratiba zao vizuri, muda masomo ya shule, masomo ya shule na muda wa Qur'an na Qur'an. Na wakipende, yani upende kile kitu ambacho unakifanya.
Kwa hiyo wao unawasisitiza wapende pia Qur'ani, na ambayo wewe ndio ulikuwa msingi wako mkubwa. Neno la mwisho labda kwa watu wote wanaokutazama hivi sasa, neno la mwisho.
Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu ni kuhifadhi Qur'ani ni kama zawadi, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuhifadhi, ila ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa amekupa.
Asante sana.